Asante sana. Haya, weka mabango chini kidogo ili wale wako nyuma wapate nafasi ya kutuona. Hey, leo ni leo. Hii ni Murang'a. Murang'a. Niko kana tigo. Sasa hata Kiluhya nitaongea baadaye, lakini nataka niulize hao watu wote, mumeona basi ya shule karibu? Mumejileta nyinyi wenyewe, hakuna basi. Ai, wache nitoe kofia. Hiyo ni heshima kubwa sana, na hiyo ni message ambayo inatakikana iende kwa wale watu wa kuzimia. Wazimie kabisa na wazime mataa, wapumzike, kwa sababu Wakenya wa Murang'a na kila pahali tumeenda, mikutano ya Kenya Kwanza imekuwa ikivuta Wakenya kwa hiari yao. Kwa hivyo sisi tunasema you are now showing the nation that you are ready, you are determined, you cannot be intimidated, you cannot be bought, you have decided. Na mumeamua ni Kenya Kwanza. Tumesema hivyo. Jambo la pili, nataka niwaulize, je, vile Mheshimiwa Ruto amesema hapa na wanenaji wengine, nyinyi mnataka serikali ya hands on ama serikali ya remote control? Ile mnajua inaendelea, sio? Sisi hatutaki serikali ambayo mtu akiwa waziri wa elimu anasema I'm waiting for orders from above. Akiwa waziri wa agriculture badala ya kutekeleza wajibu wake anasema I'm waiting for orders from above. Akiwa mkubwa wa polisi badala ya kushika mwizi anasema I'm still waiting for orders from above. Tunaelewana? We want a government that is hands on. Hatutaki serikali vile tunaelezwa, vile tunaanza kuona ati mtu anashika remote akisema mzee wa kitendawili enda left, anaenda left. Anafinya button, anamwambia enda right, kitendawili anaenda right. Anamwambia remote ruka, anaruka. Anamwambia pause, ana pause. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya aina hiyo? Mnataka serikali ambayo ni ya wananchi wa Kenya wamechagua na wanataka waone wakitekeleza. Tunaelewana? Sisi lengo letu tulikuja pamoja, UDA, ANC na Ford Kenya. Tulikuja pamoja kwa sababu ajenda yetu ya kwanza ni uchumi, ajenda ya pili uchumi, ajenda ya tatu uchumi, ili tuinue Wakenya kutoka kwa hali mbaya. Ford Kenya wanasema haki na usawa, sisi tunasema uchumi bora na pesa mfukoni, na UDA wanasema waanze mashinani, bottom up. Yote yanalenga uchumi. Kwa hivyo tukaona hakuna haja ya sisi kuzidi kutembea barabara tofauti, mmoja anaenda left, mwingine anaenda right. Tuje pamoja, tushikane tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tushinde hawa jamaa kwa round ya kwanza. Sema round one. Round one. Round one. Tunataka tushinde round one kwa sababu Kenya haina pesa. Kenya hatuna pesa ya kupotosha kwa mambo ya uchaguzi kila mara. Hatutaki mtu aende kotini ati anasema kwamba uchaguzi haukuwa sawa. We have no time, we have no money for that.
Tunataka tushinde round ya kwanza, decisive election, decisive victory, and then Kenya can move on. Tunataka Wakenya muonyeshe watu kwamba over the almost 60 years since we got independence, there are some individuals who think they own you. There are some individuals who think they own your life. There are some individuals who think they can do anything with you and you just take it lying down. It is time to tell them that game is over. Mambo hiyo, hadithi hiyo imefanya nini? Imeisha. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, we must be decisive, the victory must be smooth, they must be large, waende kabisa. Nataka niwaulize, si mimi nimebeba huyo jamaa kitendawili? Hata mwaka nilibeba 2007, nikabeba 2017. Weta akabeba 2013, 2017. Kalonzo akabeba 2017, 2013. Hata Ruto akabeba 2007 tukiwa na yeye. Jameni, jamani, mzito. Ni mzito. Kwa hiyo sasa tunasema Uhuru, wewe unataka kubeba, pia na wewe utachoka. Pia na wewe utafanya nini? Utachoka. Sisi tusimame, na nataka niulize, kwa sababu Kalonzo ni rafiki yetu, mkiwa hapa, nataka apate barua, apate ujumbe. Je, mnataka Kalonzo aende kwa Azimio ama kuja Kenya Kwanza? Hebu nisikie, aende wapi? Akuje wapi? Mnataka aingie? Unajua ushindi tunao, tutashinda saa 4, lakini Kalonzo akija tutashinda saa 3 ya asubuhi. Si namna hiyo? Kwa hivyo tumurai, tumzungumzie, tumwambie Wakenya wanataka wamalize game hii mara hii mara moja. Tunaelewana kabisa? Tunataka tupigane na ufisadi, tunataka tupigane na ufisadi. Madeni yanatufinya, serikali inafuliza kule juu madeni makubwa makubwa, na hiyo homa imeingia kwa mwananchi wa kawaida, anafuliza hapa chini. Kweli ama uongo? Kwa hivyo lazima tuwe na ajenda, tufufue cooperative societies zetu, tufufue kampuni zetu. Tunataka ajira, tunataka watu wa KRA wasifinye wafanyabiashara, wasaidie wafanyabiashara ili waajiri watu zaidi. Nobody wants to avoid paying tax. We all want to pay tax. But please do not weaponize the KRA. Do not weaponize the DCI. Do not weaponize EACC. Wacha wafanye kazi yao properly, thoroughly and efficiently. Lakini tusitumie hizo mashirika kama weapon ya kisiasa ya kujaribu kusema kama huyu hataki kuniunga mkono, wacha nitume KRA. Kama huyu hataki kuniunga mkono, wacha nitume DCI. Kama huyu hataki kuniunga mkono, nitume EACC. Bwana, what goes round comes round. What goes round comes round. So do not go that road. Do not use that route. Because if you do, what goes round comes round. Sisi katika Kenya Kwanza, we want a government of confidence. We want a government that is not feared but respected. We want a government that is not about retribution or revenge, but uniting the people of Kenya. Kwa hivyo sisi tuko hapa na hiyo earthquake ambayo ilitoka ni earthquake ya kufungua Wakenya kutoka kwa minyororo ya watu wachache ili wajitawale vizuri na tuende mbele. Tumesikia? Tuko sawa? Muko tayari? Ni nani baba wa Roma? Umundu kumundu.